Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yetu.
Iko wapi hiyo? Jamani, asalamu alaykum. Bwana Yesu apewe sifa.
Mkuu wa Mkoa, kama nilivyokueleza ofisini, sasa tumefika kwenye nyumba ya Mwalimu Renatus Ngairo ambayo aliipata kutokana na mafao ambayo tulimkabidhi na ofisi yako ilimkabidhi siku ya mwezi wa Januari, na tumefika kwenye nyumba yake hii ndio ameweza kununua. Mzee Ngairo hakuwa na nyumba baada ya kudhulumiwa mafao yake. Naomba umkabidhi na nyumba yenyewe ndio.
Mimi nadhani tunakumbuka kuna kipindi tulipambana kuhakikisha kwamba tunakabiliana na hawa watu ambao wanakopesha walimu na wanawadhulumu walimu. Wanawadhulumu kwa kuwapa riba kubwa na wanashindwa kulipa. Wakilipwa mafao yao, pesa zile zinaenda zinachukuliwa na wale ambao wanawakopesha. Kwa kwanza nichukue nafasi hii kuwakemea wale wote ambao wanafanya kazi kama hiyo. Kuanzia leo tutawasaka mtu mmoja kwa baada ya mwingine, mmoja kwa mwingine, tuhakikishe kwamba tunawatambua na kwa bahati nzuri kwamba tunawajua kwa majina, na ndio maana tuliwaweka mahabusu. Sasa tunachoendelea nacho sasa hivi, amemkopesha nani, kwa riba gani, ni nani, yuko wapi, ili tuweze kushughulika nao siku moja kwa siku nyingine, kuhakikisha kwamba tunakomesha jambo hili katika halmashauri yote ya manispaa ya Mpanda na mkoa wa Katavi kwa ujumla, kwa sababu hii tabia imekuwa ikijengeka. Walimu wanateseka sana. Mwalimu akishalipa mafao yake, sijui ana mtandao gani, inajulikana mara moja kwamba ameshafanya nini, amekopa na hela yake imeshatoka. Kwa hiyo anaichukua haraka haraka kwenye akaunti, matokeo yake anabaki hana kitu. Lakini leo hii tunamkabidhi Mwalimu Ngairo nyumba yake ambayo baada ya kumpatia zile fedha milioni 24 na zikabakia milioni 5, na leo tumemkabidhi milioni 5, saizi jumla ana milioni 29, na hizi milioni 24 alizozipata amekarabati nyumba hii. Kwa hiyo maisha ya mwalimu yamerudi kwenye hali yake ya kawaida nzuri kabisa, na familia yake na mke wake hapa kama unavyoona sasa. Karibu sogea. Sasa hivi kama mnavyoona afya zao zimependeza, hata sura zinapendeza. Mwalimu Ngairo sio yule Mwalimu Ngairo aliyofika siku yake akiwa na matatizo kama haya. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii niwapongeze sana TAKUKURU mkoa wa Katavi wakiongozwa na kamanda shupavu kabisa ndugu yangu Nakuwa, wakishirikiana na Maijo, wanafanya kazi kubwa, wanashirikiana vizuri na watu wanapata haki zao za msingi. Hatujaokoa hizi tu, tuliokoa zaidi ya milioni 70 kwa wakulima wa pamba, lakini tumeokoa pia fedha hizi za Mwalimu Ngairo, na leo hii tunamwona Mwalimu Ngairo amepata nyumba yake anaishi. Mimi nasema tu kwamba tunamshukuru Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuwateua vijana wazuri kabisa ambao wanafanya kazi kwa maslahi mapana ya Watanzania, na vijana kabisa ambao wanaendelea kuwakilisha taifa hili kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo hawa kina Nakuwa ambao maafisa TAKUKURU, na kwa kushirikiana na timu zingine za serikali, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Lakini nasema tu kwamba tukushukuru Mwalimu Ngairo kwa uvumilivu wako na mke wako. Leo hii tunakukabidhi hii nyumba.
Awali yote tunapenda kumshukuru Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kuweza kulisimamia swala hili kuhakikisha haki za wanyonge zinapatikana iwezekanavyo. Pili, napenda kumshukuru mkurugenzi wa TAKUKURU Tanzania Mheshimiwa Jenerali John Mbungo kwa kulisimamia swala hili kuhakikisha kwamba haki zote zinapokuwa zimepotea zinapatikana kwa wananchi wake ili kujenga ustawi. Tatu, napenda kumshukuru mkuu wangu wa mkoa Juma Homera kwa kuweza kulisimamia hapa kuhakikisha haki zinapatikana. Kama vile leo hapa najisikia na amani tele, nimeweza kupata nyumba yangu hii hapa kama unavyoona hapa. Leo niko kwangu na haki nyingine na ile hela iliyobakia nimeipata yote. Nasema nashukuru sana. Mwisho, napenda kushukuru TAKUKURU iliweza kusimamia swala hili mpaka kuhakikisha fedha yangu yote imepatikana. Nasema nawashukuru mno mno mno, kwa sababu wao inawezekana swala lingechelewa kidogo. Nawashukuru sana. Ninaomba walimu wenzangu walioko makazini sasa hivi wajitahidi kwa namna yoyote, wasiende kwenye yale mashirika yale kwa watu binafsi ambao wanakopesha fedha umiza. Naomba waache kabisa, wajaribu kwenda kwenye zile taasisi ambazo zinatoa mikopo rahisi na mepesi, na washauri sana wasijaribu kufanya hivyo.
Napenda kumshukuru mkuu wa mkoa, ubarikiwe sana na tume yako nzima, tume ya TAKUKURU wamefanya kazi nzuri. Hakika nina amani. Niliishi kwa mateso, niteseka sana, ila leo namshukuru Mwenyezi Mungu. Mbarikiwe sana sana sana. Endeleeni kuwasaidia na wengine, na tujifunze kwamba sio vizuri kwenda kukopa hela kwa watu, matokeo yake ndio haya kama hivi tunayoona tunaishi kwa shida. Sina la ziada. Mungu awabariki.